Kesi hiyo namba 141 ya mwaka 2019 inayomkabili aliyekuwa mwalimu wa shule ya msingi Madeke Focus Mbilinyi dhidi ya Jamhuri imeendelea kusikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Njombe ikiwa chini ya hakimu Irvan Msaki na wakili wa serikali akiwa ni Elizabeth Malya. Mahakama imewapokea mashahidi wawili, Given Nyanginywa ambaye ni mwanafunzi mwenza wa mtoto Hosea Manga pamoja na Daktari Silvery Mwesige. Wamewasili mahakamani kutoa ushahidi wao juu ya mtoto Hosea Manga ambaye kwa sasa hawezi tena kurejea kwenye hali yake ya awali kwa mujibu wa ripoti za madaktari. Shahidi wa kwanza Given Nyanginywa ameiambia mahakama kwamba mnamo tarehe 21 mwezi Machi mwalimu Focus Mbilinyi alitoa hesabu 10 na baadaye alitoa adhabu kwa wanafunzi wote waliokosa hesabu hizo, na miongoni mwa wanafunzi walioadhibiwa siku hiyo ni pamoja na mtoto Hosea Manga ambaye alipigwa viboko 10 huku akiwa amening'inizwa dirishani kwa mtindo wa miguu juu kichwa chini. Ameendelea kuiambia mahakama kuwa baada ya Hosea kupigwa viboko hivyo alianguka chini na kushindwa kunyanyuka. Kwa upande wake shahidi namba 4 Daktari Silvery Mwesige ameiambia mahakama kwamba mtoto Hosea Manga walimpokea takriban wiki 2 baada ya kupata matatizo akitokea hospitali ya Ikonda. Ameiambia mahakama pia baada ya vipimo kufanyika walibaini kuwepo kwa mgandamizo chini ya uti wa mgongo uliopelekea kupishana kwa pingili za uti wa mgongo na kusababisha mfumo wa damu kushindwa kupenya kwenda sehemu za chini ya mwili wa mtoto Hosea, yaani kiunoni hadi miguuni. Licha ya ushahidi huo kuwasilishwa mahakamani hapo pamoja na kielelezo cha ripoti ya matibabu ya mtoto Hosea, wakili wa upande wa utetezi walipinga kielelezo hicho kwa madai kwamba ripoti hiyo ya matibabu imewasilishwa na mtu ambaye hajaiandaa, pingamizi ambalo mahakama imelitupilia mbali. Kesi hii imesikilizwa kwa zaidi ya masaa 6. Mwisho mahakama imekubali kielelezo hicho kilichowasilishwa na Daktari Silvery Mwesige kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kitengo cha mifupa MOI, na baadaye mahakama imeamua kuahirisha kesi hiyo hadi hapo Desemba 2 mwaka huu. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele, Kayuni TV.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto. Bila kusahau, mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweledi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1, karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.